Niguse Tena sehemu ya 30. Wafuatiliaji wa simulizi hizi, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube, tafadhali naombeni sana. Ilipoishia, nilikuja kuzinduka nipo nje napigwa na baridi ya ajabu. Pembeni alikuwepo Amina, alinipa pole akaniambia kitu cha ajabu sana kuhusu Juli. Endelea. Aliniambia tukifika mjini kitu cha kwanza nimtafute Juli nifanye naye mapenzi. Sikujua kwa nini aliniambia hivyo. Niliangalia pale nilipo ni wapi, nikagundua ni eneo la palepale kwa babu yake. Taswira ya yule chatu ikanijia, ubaridi wa uoga unaniingia mwilini. Amina kwa sauti ya kunong'ona akanisisitizia, umesikia kitu nilichokuambia? Mimi naogopa. Unaogopa kufanya mapenzi? Si nitakuwa nimekusaliti? Haina shida, nimekuruhusu. Anaonekana anakupenda mpaka anataka kuniua, ni hatari. Hapa amefika na atakoma. Atakoma tena. Sasa mbona unaniambia nifanye naye mapenzi wakati una hasira naye? Alishindwa kujibu swali lile kichwani, nikajua lazima kuna kitu, sio bure. Aliniambia tuingie ndani tukalale, nikakataa. Akaniletea shuka, nikajifunika palepale chini ya mti, na yeye hakupata usingizi. Mara kwa mara alikuwa anakuja kuniangalia asubuhi na mapema. Tulimuaga babu vizuri, akatupa baraka tufike salama mjini, ila akaniambia nisiwe mwoga na mambo ya kiasili. Nilimuitikia na safari ya kurudi mjini ikaanza. Tulipofika mjini, tukaingia hotelini kupooza njaa tuliyokuwa tunahisi. Nilikula kama nafukuzwa kutokana na njaa kali, ukizingatia usiku wa jana yake sikuwa nimetia chochote mdomoni. Baada ya hapo safari ikaendelea, huku Amina ananisisitiza kuwa lazima nifanye mapenzi na Juli. Usikatae mpenzi, unajua usipofanya hivyo lile tatizo litanirudia tena, ila ukifanya hivyo babu ameniambia hata akijaribu tena hataweza. Nilimsikiliza ila haikuniingia. Sasa ili kumridhisha nikakubali. Tulifika mjini tukiwa hoi kwa uchovu wa safari, tukaagana kila mtu akaenda kwake. Nilifika nyumbani na kujitupa kitandani. Nikachomeka simu kwenye chaji na kutulia kitandani huku nawaza hawa wanawake wamejiingiza kwenye mambo ya uchawi. Waliniumiza sana kichwa changu, sikujua nifanye nini. Jackie aliniita mahali ambapo sikupajua vizuri ni wapi. Nilienda nikiwa na furaha ya ajabu, kwani siku mbili tatu hatukuwa tumeonana. Nilifika nikamkuta amekaa peke yake eneo fulani ambapo hakukuwa na mtu. Kwa furaha nilimfuata ili nimkumbatie, ila hakuonesha furaha, na wakati nimemkumbatia pembeni nilimuona Julu amelala analia huku ananiomba nimuokoe. Nilishtuka nikamuuliza Jackie kuwa Juli amefikaje pale. Jackie badala ya kunijibu alichomoa bastola akaninyoshea. Akaniambia kuhusu amefikaje hapa mimi hainihusu, nilichotaka kwako nimekipata sasa. Naomba usinifuatilie tena na usinijue, la sivyo nitakuua. Mbona sielewewi Jackie mpenzi, kwangu ulitaka nini? Hilo sio swali la kuniuliza, kwanza naona hunijui vizuri. Kabla hajamalizia kuongea alifyatua risasi iliyonikosa. Nikaanza kukimbia huku Jackie ananifukuza sambamba na kunifyatulia risasi zilizokuwa zinanikosa. Nikiwa nakimbia nilimuona Amina amesimama mahali ananicheka sana. Nilimuomba anisaidie ila akawa ananicheka tu, ni kama alikuwa anafurahia kilichokuwa kinanitokea. Jackie alinikamata shati kwa nyuma akaniwekea bastola kichwani, bila huruma akafyatua risasi. Nikalia mama, na hapo nikastuka nipo kitandani na simu yangu iliyokuwa kwenye chaji ilikuwa inaita. Nilitetemeka sana, sikuamini ile ni ndoto. Simu iliendelea kuita wala sikupokea. Nilikuwa na hema sana, mwili mzima nimeloa jasho. Nilitamani nipate tafsiri ya ndoto ile mbaya, huenda ina maana. Baada ya simu kukata na kupigwa tena, niliangalia nikakuta Jackie ndiyo anapiga. Halo, vipi mpenzi wangu, hali ya boss wako? Nzuri tu, anaendelea vizuri. Unaongea kwa woga sana, upo salama? Nipo salama, nilikuwa nafanya mazoezi. Si unajua asubuhi mazoezi lazima. Hivi una kichaa, saa 5 usiku mazoezi gani? Alafu unaniambia sasa hivi ni asubuhi. Ah, sasa hivi ni usiku kumbe, samahani. Alitukana akakata simu. Mimi kwa mawazo yangu nilijua ni asubuhi kwani ndio nilikuwa nimetoka usingizini. Nilikaa kitandani huku natafakari kuhusu ile ndoto. Niliwaza muda mrefu sana ila sikupata jibu. Nilianza kupasua mayai kadhaa nikaange nile kupooza njaa. Mara mlango wangu uligongwa kwa fujo. Nani wewe? Mpenzi wako Jackie. Nilifungua huku najiuliza kwangu amepafahamu vipi? Aliingia akawa anaangaza macho kama atamuona mtu mwingine. Aliniuliza nipo na nani, nikamwambia nipo peke yangu. Nikamweleza kuwa nilikuwa nimelala pia. Kuna ndoto niliota mbaya na hisi imenichanganya, ndiyo maana nikamwambia ni asubuhi wakati ni usiku. Alinipa pole akaendelea kuandaa mayai. Mimi nikaenda bafuni kupunguza uchovu wa safari. Nilirudi tukala huku tunapiga story. Baada ya kuhakikisha nimeshiba, akaniaga na kuondoka huku ananiomba msamaha kwa kunihisi vibaya. Siku zilienda, Amina alizidi kunisisitiza nifanye mapenzi na Julie. Nilikuwa nakataa ila mwisho akaniambia nichague kati ya yeye na Julie. Namtaka nani? Nilimchagua yeye kwa sababu alikuwa na mimba yangu. Akaniambia basi kama ni hivyo nikafanye mapenzi na Julie ndio tuelewane, nami nikakubali kwa shingo upande bila kujua lengo lake hasa ni nini. Itaendelea.